Storyline only on Ga Power TV.
Katika mjengo wowote uliowahi kuona, mjenzi ndio huwa mwenyeji wa kwanza wa mjengo huo wakati huo mjengo unajengwa. Lakini mjengo huo ujenzi wake ukisha kamilika, huyo mjenzi kwenye huo mjengo anakuwa na yeye ni mgeni tu kama wageni wengine, na anaweza kugonga mlango na wasimfungulie ndani aingie. Hilo na kuachia wewe ulitafakari. Na leo kwenye trending news ya Ga Power TV tuko na mwanadada rapper kutokea USA anayefahamika kwa jina la Cardi B, ambaye wiki moja tu iliyopita alisherehekea siku yake ya kuzaliwa na hesabu yake ya umri wa kuishi ulifikia miaka 30 kamili. Lakini masaa machache msanii Cardi B amekamata headline baada ya kuposti kupitia Instagram yake akiwashukuru wanadada wenye makalio mazuri waliohudhuria kwenye sherehe yake hiyo ya kuzaliwa, na akaonesha kutokuamini eti katimiza miaka 30 akiwa tayari ana watoto wawili. Hilo limeshangaza wengi, maana tunavyojua kufurahia makalio, angalau angekuwa aliyeposti hivyo ni msanii wa kiume angalau, lakini kwa Cardi B sijajua lina sababu gani. Na hilo la kutokuamini kutimiza miaka 30 akiwa na watoto wawili, sasa mimi sijui kwake lina tafsiri gani. Je, anaona amezaa watoto wengi akiwa na umri mdogo au amezaa watoto wachache akiwa na umri mkubwa? Mimi nimefikiria we, majibu sijayapata. Je, wewe una maoni gani? Na wewe ni miongoni mwa kundi la wanawake wanaofurahia makalio ya wanawake wenzao? Mimi sina la ziada, naomba tukutane hapo chini kwenye comments unipe maoni yako. Na hii ni Ga Power TV, naitwa Mloko Songs, na kama bado huja subscribe account ya Ga Power TV, angalia hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza hapo, bonyeza pia alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila tunapoposti video mpya.
The Storyline only on Ga Power TV.